Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Wiki hii hapa pia huko Kenya kimeendelea kuhappen kwa sababu star wa muziki huko Kenya aenda kwa jina la Victoria Kimani kwenye mahojiano na moja ya chombo cha habari huko Kenya alizungumzia gari aina ya Rolls Royce ambayo liko Afrika na rangi fulani vya blue, akisema kwamba hiyo gari ni feki.
Mm. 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 Mm.
Ushanifahamu, na sisi katika pita pita, mbona kama hii gari tunaijua hii, mbona kama hii gari ni ya Simba.
Mm. Mm. Eh,
Lakini yeye alipoenda kuulizwa akaambiwa kwamba mbona kama unaizungumzia Tanzania, akasema mimi siizungumzii Tanzania.
mm, mm, mm. Wala sijaimention nchi ye.
Ehe, wala sijaimention nchi.
Mm.
Wewe kwanza, wewe unaamini kwamba ile gari ni feki?
Mm. Kwanza mimi si mtaalamu wa magari, lakini nachoweza kusema kwenye hilo ni kwamba unajua kwa hizi East Africa, Afrika huku hivi tuseme hizi East Africa kama yani kama kitu chako kuna namna akiingiliana na Diamond, sidhani kama kuna mtu atakuwekea sikio, si kama nanielewa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ile ni podcast wako wamekaa wanazungumza.
Okay. Mm.
Nadhani hata hiyo podcast yao ili ifuatiliwe, lazima ilitakiwa wafanye kitu walichokifanya ili at least kuwepo na tension hiyo ambayo nadhani kila mtu hiyo clip imetembea, si ndio?
Lazima. Mm. Imetembea sana.
Yes, wataanza kufikiria kwamba hii podcast ilikuwa inahusu nini, inaitwaje na nini, ili wakatazame sasa kwa urefu na vitu kama vile, ushaelewa.
Mm.
Kwa hiyo ni target tu, au huyo Victoria anamjua vizuri Diamond, walishakuwaga na collab kabla, nadhani ilikuwa yeye Ommy Dimpoz na kama sikosei na Diamond, na ilifanya vizuri sana.
Mm. Shaifanya ngoma huko. Mm. Mm.
So unaona ni msanii ambaye anamjua vizuri na wanaelewana. Ukimuuliza yeye mwenyewe hata hiyo fake anayo.
Hana.
Ushanielewa?
Mm.
Kwa sababu kama anasema iko around East Africa na nini,
Lakini hajaitaja Tanzania.
yes.
Means alikuwa anataka tuzungumzie Tanzania.
Yes, yeye alitaka tu watu wenyewe. Si unajua watu
Wajiongeze. Eh.
kuweka hizo vitu. Lakini ndio hicho nitaka nikwambie kwamba kwanza Diamond ndo maana anabaki kuwa mtu wa special, kwamba kitu atakachokizungumza lazima mgusie, ni kama maji, yani usipomnywa
Mm. Mhm. Tamgusia tu. Mm. Ukiongelea showbiz tamgusia tu.
utamuoga. Yani no, mimi nimekuwa nikizungumza kila siku kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana, na ndo hiyo kwamba hata nchi za jirani bado tu anaona kwamba ili wa, at least na hiyo haijatokea kwa Victoria tu, kwa Willy Paul, yes, ilikuwa hivyo hivyo, akapata ya time kubwa ambayo nadhani mpaka leo hii ameshindwa kujua sasa aje na kipi ili mradi aonekane kwamba alifanyaga hata kitu akazungumziwa kweli, ushaelewa?
Mm. Mm. Ulipozee sana. Mm. Mm. Yeah.
So rahisi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Diamond ukizungumza ni vijitu likubwa ambalo huna namna ya kulikwepa.
Mm.
Yaani ili jambo lako liende lazima, ndio maana hata hao ambao wanamzungumzia vibaya Diamond still tu anahitaji wao kuwa wakubwa kupitia yeye. Ushaelewa? Kwa hiyo hata hiyo kusema gari ni feki, mara gari ni original, mara gari nini, ilitakiwa yeye atuambie bana original ni hii hapa ambayo ninayo mimi, ile ambayo hajaimention kweli kwamba ni ya Diamond, ingawa ameitaja rangi ya blue na nini, ina maana ni kama kweli alikuwa anataka kumfanyaje, kummention, kwa sababu tunajua East Africa yeye ndo ana gari la namna hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo angesema angetupa la kwake, afu akaweka na hilo la nini, yeah, hichi hii evidence hizi hizi na hizi, unaona la kwangu lina 1 2 3 4, hili ndo original.
Angetoa na fact kwamba ni feki kwa sababu ya hii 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 hii. Mm. Mm.
Fake ile la Diamond mwende mkalichunguze 1 2 hivyo, hiyo inakuwa ina make sense. Lakini ukiona mtu anazungumza tu ni anataka hiyo apewe tension na asikilizwe.
Mm.
Yes.
Nasikilizwe.
Kwa hiyo kwangu mimi kwanza ni labda niungane naye kwamba huenda analolizungumzia liko huko nchini kwao Kenya, sisi hatulijui kwa sababu sio kwamba tunajua vitu vyote vya Kenya au vya Uganda au vya wapi.
Mm. Mm. Mm.
Huenda si hili la msanii wa kwetu wa Tanzania.
Mm.
Msanii wetu wa Tanzania gari lake ni original, ushaelewa, na ndo msanii pekee Tanzania analo, ushaelewa.
Mm. Mm.
Kwa sisi tunajivunia na tunaona kwamba at least yeye anajaribu kutimiza ndoto za watu wengi ambao huenda kuna wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri huko nyuma hawakufikia mafanikio ya kununua gari la nadhani ni zaidi ya bilioni au ni bilioni kuendelea.
Mm. Mm.
Yes, yeye analo. Kwa kwetu sisi tunaona ni kati ya msanii bora Na mwenye kutimiza wenda ndoto za wasanii wengine kwamba msanii fulani analo, ndio tunalotolea mfano na ndio tunalolizungumzia hadi leo. Kwa hiyo nadhani ni hatua kubwa sana kimaisha. Kwa hiyo huenda wanalo kwao huko Kenya. Sasa sisi tusitaki kummezesha maneno kwamba ni hili la Diamond. Huenda kweli alikuwa anazungumza lipo, yeye alishakutana nalo akaliona ni feki, lakini na lenyewe ni la blue kwa sababu magari yanafananaga rangi. Kwa tusikae kulazimisha kwamba ni hili la Diamond. Hili la Diamond ni original ingawa sijawahi kulipanda.
Sasa vitu kama hivyo vishatokea sana hapa Bongo pia, ushanifahamu wasanii baadhi akiwemo Nandy na Billnass, kusemekana kwamba kuna sometimes wanakodishaga magari na kutuonesha kwamba nimemgift mume wangu zawadi, nimemgift mke wangu zawadi.
Yes.
Kweli hili lipo, huwa unakodisha magari?
Yes. Kwenye hilo ni ukweli kabisa. Na so kwa Nandy na Billnass tu ni wasanii wengi wanafanya hivyo. Ile inasaidia kwa sababu unakuta labda mmekaa kimya, mmekaa mnakaa bana, tunakuja na kipi sasa? Kwa sababu Watanzania si wanapenda hizo heka heka. Lazima muwe na hiyo mipango. Management zinakaa bana, nataka tutafute budget tukakodi gari fulani aina ambayo ni brand new pia na vitu kama hivyo ambalo utashtua. Kamzawadi, yes, amsha yes.
Tashtua watu, amsha amsha mtaani huko.
Zile ni nzuri kibrandi, kibiashara, kurudi ile kama kuna ukimya mnataka kuwa na ile comeback nzuri, yes, lazima muwe na hizo, na sio mbaya.
Comeback.
Kikubwa kama bajeti yenu inaruhusu kufanya hivyo, kwani kuna ubaya gani? Ninyi mmeamua kufanya hivyo, kwani kama mmenunuliana au hamjanunuliana sisi inatuhusu? Hey, lakini kikubwa sisi tunapokea kile mlichofanya, mlichotuambia. Kuna mtu anasema kabisa mimi ushakusikiaga interview, mimi sijawahi kula ugali. Kwa hiyo utamlazimisha kwamba ushakula ugali, wakati anakuambia mimi sijawahi kufanyaje, sijawahi kula. Sisi tunapokea kile unachofanyaje, unachotuambia, tukiwa kama mashabiki zako tunakubali, tunapongeza. Wale wa kuponda kawaida wapo wanaponda bana, huo ni uongo, mmekodi magari na nini, lakini hata hiyo hatua ya kwenda tu kukodi gari ni jambo kubwa kwa kweli umefanya.
Kukodi gari
Kwa kwangu mimi naamini zinafanyika sana.
sana.
Yani maisha ya social media yani asilimia kubwa ni ya kufeki.
Ya kufake.
Kwa wengi wanafeki, ingawa baadaye wanakuja kuyaishi hayo maisha, kwa sababu mwisho wa siku kile unachokitamani hata akili yako inajijenga hivyo. Na hii pia vijana wengi waige. Ukiwa ni mtu wa kujiweka kwenye expensive life, ni kweli hayo maisha yanakuijia, lakini yeye utayaishi.
Utaishi.
Lakini ukiwa mtu wa wewe ni mnyonge, ni mtu wa kujiona uwezi, ni social media haiwezi, hakuna siku utaweza. Mindset yako inabidi iendane na kile unachofanyaje, iwe positive, yes, kwamba naweza nikaishi hivi.
Iwe positive.
Ndio maana unaweza kukuta mtu anaenda kwenye hoteli kubwa na angalia kabisa hata wasanii ili wapige picha siku za ma event, siku wamevaa vizuri, wameshona nguo, labda ni siku ya kwenda kwenye show, ni siku ya kwenda kwenye tukio na nini, ndo anamchukua na kameramani pale pale, utaenda kunipiga picha.
Nipiga picha.
Hizi picha kuna siku zitaumiza mtu. Unaelewa? Yaani wana target zao, hawafanyi fanyi, yani yale maisha unayoona kwenye social media si maisha halisi. Ni maisha ambayo yanatokea mara moja moja, kwamba labda kwa hiyo unakuta zile nguo labda amealikwa show au nini au kuna harusi hizo. Ile siku ndo unaona picha nyingi zinapigwa. Na zinapigwa kwa sababu ya nini? Tayari una huo muonekano wa kupigwa nini? Wa kupigwa picha, yes. Kwa hiyo ni matukio ambayo yakija kwenye social media unaonekana unaishi maisha mazuri, au kwa mfano umetoka labda umeenda Zanzibar na nini, unapiga picha hizo kali kwenye mahoteli hayo uliofikia, lakini sio maisha yako. Yaani si unakoishi, unaishi nyumba ya kawaida, lakini ukitoka sasa ndo unatuonyesha kwamba bana hivi na hivi. Lakini yale maisha ambayo umekuwa ukiyaishi, yani ukiishi unayapiga picha na hivyo, labda umemsindikiza tu rafiki yako sehemu, umeona sehemu ni nzuri, umemuita labda kameramani wako amekupiga picha, kwa sababu wanakuwa na photographer wao, si kitu kibaya. Baadaye unaweza kuja kuyaishi. Lakini sasa kwa hawa ambao wao wanalishwa sasa ndo wanapokea vibaya. Yaani wanaona ai, fulani anaishi hivi, fulani amenunua gari mpya, fulani hivi na hivi. Kwa unakuta kuna matajiri wanakuwa wana hayo magari. Alafu huyo tajiri ni rafiki yako wewe. Yaani anaweza kukupa gari tu. Akwambia bana tumia hata miezi miwili mitatu fresh, yeye hana shida.
Fresh.
Unaweka tu mafuta, una kwa kila unakofika huwezi kuenda kumuelezea kila mtu kwamba hili gari kanipa boss fulani, kani hapana bana nimenunua hili.
Nimepewa, nimepewa.
Utavimba nalo miezi mitatu minne, unakuta huna, umerudi kwenye kigari chako, au kama huna kigari unakuwa na request. Kawaida tuna maisha yanafanyaje? Yanaenda. Ukweli kwamba maisha ya wasanii mengi ni ya kuigiza na ni ya uongo.
Huo ndo ukweli, sio vitu vya kuficha ficha yeye.
Huo ndo ukweli.
Lakini anawasaidia kwa sababu tayari ni wasanii, wanahitaji kuyaishi hayo maisha ili iwe hivyo.
Itabidi uforce mpaka iwe sasa. Ushaaminisha watu kwa mimi ni huyu.
Yes. Kwa hiyo kwenye kupambana humo humo lazima uishi kwenye hizo njia na inasaidia wasanii wakipata kihela wanajibudget, wanafanyaje, wananunua gari za kuwekeza mdogo mdogo na nini. Yes, na kwa sababu wana majina yao yanawafanya wakopesheke, waaminike.
Waaminike.
Yes, kwa hiyo kumpa mtu msanii gari ambaye ana jina unakuwa huna wasiwasi, hana pa kukimbilia. Yes, nadhani iko hivyo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.